Ni vyema baada ya kumaliza kutazama video hii ukachia komenti yako tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia asante wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka ni Instagram, Facebook, lakini pia na hapa YouTube. Sasa unaambiwa kiungo mahiri Yanga ya mkuta mazito ni yapi? Twende sawa. Ni kwamba kiungo mshambuliaji kipenzi cha kocha mkuu Nelson Nabi, Mkongomani Jesus Moloko ametakiwa kukaa nje ya uwanja kwa siku 45 baada ya kufanyiwa vipimo, huku akitakiwa kufanyiwa operesheni ndogo kupigwa kisu. Anasema ndio. Sasa kiungo huyo alishindwa kumaliza mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sport dhidi ya Biashara United uliopigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam hivi karibuni baada ya kupata jeraha. Moloko ameongeza idadi ya wachezaji wenye majeraha na kufikia watano. Wengine ni Crispin Ngushi, Shomari Kibwana, Yakub Sogne, Abdallah Shaib Ninja na Dennis Nkane. Akizungumza na Talent Online TV, daktari wa viungo wa Yanga Mtunisia Yusuf Amar alisema kuwa Moloko atakaa nje kwa muda huo wa siku 45 ambazo ni zaidi ya mwezi mmoja na nusu baada ya kufanyiwa kipimo cha MRI. Pia amesema kuwa kiungo huyo mara baada ya kipimo hicho ameonekana kupata maumivu ya msuli katika mguu wake wa kushoto yatakayomweka nje ya uwanja kwa muda wa siku 45. Lakini pia aliongezea kuwa kiungo huyo hivi sasa amepewa mapumziko maalum sambamba na kupatiwa matibabu ya maumivu hayo kabla ya kuanza mazoezi mepesi ya binafsi. Moloko atakuwa nje, anasema Moloko atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa siku 45 sawa na mwezi mmoja na siku 15 baada ya vipimo kubaini alipata maumivu makali ya msuli katika goti lake ambayo hayatamfanya afanyiwe operation kubwa kama ilivyokuwa kwa akina Yakob. Hivyo tayari haraka imeanza matibabu hayo ya maumivu ili kuhakikisha anarejea baada ya siku ambazo ametakiwa kukaa nje ya uwanja. Kuumia kwa Moloko kumeongeza idadi ya wachezaji wengine majeraha ama majeruhi na kufikia watano hivi sasa katika kikosi chetu cha Yanga, alisema Amar. Hatari sana bwana. Hii ni Talent Online TV. Mimi kufikia hapo niseme sina la ziada. Ikiwa bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, tukutane tena kwa wasaa mwingine. Hii ni Talent Online TV. Bye bye.